This is my hood. This is my hood. You go this way. Ukienda that way, unatokea kwa nini? This is my hood. Buyaka, ni aje?
Ah, na mimi nimeshalipua ingine.
Zama days.
So mimi nimeseti kwa ingine.
Mmesikia venye Buyaka anasema then there is a
Nimelipua ingine after hiyo kwa mziki.
walai poa.
Wa baadaye.
And then you go that way to my place. Then you go this way. Then you after you go again you come. Then hapa ndio unakuja kwa my house. Unakuja kwa my house. That's my house. Guys. So, nataka kuingia then nifungue nione. Hey, ile vumbi iko huku ndani. The vumbi that is inside, guys. Sasa hii kifuli nimesahau funguo. What am I going to do? What am I going to do? Naona venye iko tight. Security tight. Hii nyumba hata niende wapi? Hata niende, that's how I open my door sometimes. Hata niende wapi? Napatanga safe, everything is inside. Sijaipata kama imevunjwa by the way. Anytime na travel. So this is the house, guys. Surprise. Sijakatiwa stima. Surprise! Hapa ndio sasa kwa manzi wenyu wa Kibera. Hebu nione. Hebu nione the bed. Why the bed is looking bad. Mnaona hapo hapo. Nafaa nikuwe serious na maisha. Yeah, si, hapa ndio naita home. Nikiwa hapa ghetto, this is where I call home. This is how I used to live. And I'm grateful for everything that God has given me. I'm very grateful for everything that God has given me. This was my very good table ya meza, nikasema acha niache ghetto. Nikikuja pia nyumba ikae poa. This is my dirty clothes. There's zinafaa zioshwe, mama wa kufua. She has not been feeling well, so nikaacha apone. Hizo ndio mitungi zangu. Usiulize mbona hazijaoshwa. Hakuna mtu anaishigi hapa mostly. Nakujaga tu nakaa na mabeste naenda. So that's what's up, guys. Hapa ndio kwa manzi wa Kibera. Mnaona venye Mungu hutoa mtu mbali akiwa atuishe. Senye umekaa kwako una enjoy. Unakumbuka kuna mtu mwenye hana. You become grateful. You become grateful bwana. Unakuwa grateful, unaambia Mungu asanti for the small things because it's a privilege. Some people, they don't get to have that. Wacheni niwaonyeshe vizuri. It's a privilege venye unaishi. Every day unaambia Mungu asanti. Unaambia Mungu asanti for everything amekupatia. Hapo ndio penye nimeishi nikisurvive. Hii nyumba ni chafu, msinijudge. Sijakuja for so many weeks. And then kumekuwa kunanyesha, so as you can see, maji nini mvua ikihit sana inaanzanga kuingia kwa nyumba, so that's why hiyo carpet inakaa hivyo.
Atoke ODM wapigane vita zake huko ODM.
Sawa, bye.